ZCTV ilifika katika kijiji hicho na kuzungumza na baadhi ya wanaushirika wa upandaji wa miti hiyo katika shehia ya Matale, ambapo wameeleza athari walizozipata baada ya kuteketea kwa shamba hilo ambalo kwa miaka mingi lilikuwa likiwapa mafanikio makubwa ya kujikwamua na hali ngumu ya maisha.
Unapokuwa na kitu kikatokea machafuko ndani yake, kama hiyo kuingia moto na mambo mengine, huwa haikosi athari kubwa. Kwa hiyo tumepata athari kwa mivinje yetu kuungua moto.
Hivyo kwa kweli tuna changamoto kubwa sana. Kwa hivyo nakwambia kwa kweli mhusika aliyefanya tokeo lile, sie hatukumuona au amemuona, lakini kwa kweli ametuathiri pakubwa sana, kwa sababu tegemeo letu leo tunakwambia tena liko pale. Kwa kila leo wenyewe ndio tunauza, tunakata miti ya kujengea. Kwa kweli tumepata athari sana.
Haji Mchande kutoka Matale Mwembe Karata. Kidogo tukapigiwa simu, kuna tokeo limetokea eneo la Kibwe Kuku, kuna moto umetokea katika vipando mvua tumepanda vya ushirika, na kufika hapa kuja tukaona moto ni kweli upo. Kwa huyu binadamu aliyetufanya tokeo hili sio uzuri wala si muungwana. Kwa hiyo tunahitaji kama serikali itupe msaada kwa jambo hili ambalo limetokea, kwa sababu saizi ni
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Matale Mwalimu Haji Mchande ameeleza namna alivyopokea taarifa za kuteketea kwa shamba hilo na kutoa wito kwa jamii kushirikiana ili kuwafichua maadui wanaofanya hujuma hizo.
Nimepigiwa simu na raia katika shehia Matale kama eneo la Kijibwe Kuku, shehia Matale, mivinje ya ushirika baina ya Matale na Chuchuu imetiwa moto. Jana nilipata tatizo kubwa, yaani nilizima moto mpaka nikaona pressure, kichwa kinaniuma, na kweli nililala siko vizuri, lakini naendelea na majukumu ya utendaji. Wanajamii wasiweze kutufanyia hivi, huu ni uonevu, lakini hii ni athari kubwa, kwa sababu watu hapa wanapata mahitaji, wanapata kuni, wanapata miti wanauza, wanapata pesa kwa kuhitaji mahitaji ya nyumbani, wanapata miti kwa kujengea.
Aidha, sheha huyo ameeleza hatua alizozichukua baada ya kupata taarifa ya tukio hilo.
Kwanza tulipeleka taarifa, mimi sheha nilipeleka taarifa kwa serikali, katibu tawala akaripoti kwa mkuu wa wilaya, alafu wakatoa ripoti kwa fire, yani zimamoto, wakaja. Lakini serikali nawaomba tu waweze kutusaidia kwa sababu hii hasara ni kubwa. Kama kuna wadau wowote wajue kama mazingira yetu vijijini ni ngumu, waweze kutusaidia kidogo, kwa sababu hali kama inavyoonyesha saizi janga kubwa la moto lililotokea sio dogo ili kiukweli, kama litaoneka lote kiukweli ni mtihani, lakini tunaubeba kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye atakayetupa subira. Mimi.
Hata hivyo, mpaka sasa hakuna mtu au kikundi kinachoshukiwa kuhusika na tukio hilo, licha ya wanaushirika kwa kushirikiana na sheha huyo kuendelea kuweka ulinzi mkali katika shamba hilo kwa ajili ya kufanya uchunguzi na hatua ziweze kuchukuliwa na mamlaka husika. Kutoka kisiwani Pemba, Laila Tali, ZCTV habari.